Uganda and Tanzania.
Bunge la kaunti ya Makueni limeibua maswali kuhusiana na kudorora kwa huduma za afya katika kaunti hiyo. Kupitia vikao vyake, bunge la Makueni limeibua maswali chungu nzima kuhusiana na kudorora huko kwa utoaji wa huduma za afya katika kaunti pamoja na kufeli kwa mfumo wa matibabu ya bei nafuu ulioanzishwa na gavana wa kwanza wa Makueni, Kivutha Kibwana. Stephen Nzioka na taarifa hii.
Kupitia mwakilishi wadi maalum Elizabeth Muthike, bunge la Makueni limempa waziri wa afya siku 7 kuelezea sababu za kufeli kwa mfumo wa bima ya afya ya matibabu ya bei nafuu ya Makueni ambayo mbeleni ingewapa wakazi matibabu kwa bei nafuu.
The chairperson should clarify on the following: whether the department is aware of the reduction in collection and stored registration of UHC. If yes, what has led to the stalling of the registration and reduction in the collections?
Idara hii ya afya imetakiwa kutoa idadi ya watu ambao huenda wamesajiliwa chini ya mfumo huu.
Article 43(1) of the Constitution of Kenya provides that every person has a right to the highest attainable standard of health, which includes the right to health care services, including reproductive health care. How does the department intend to assure this right without the universal health care coverage?
This being a matter of fundamental rights, Chairperson, you have to prioritize response to these particular statements and provide a substantive response within 7 days.
Chini ya kamati ya afya ya bunge, maswali kadhaa ya afya yameonekana kukosa majibu, huku madiwani hawa wakishangazwa na madai ya waziri wa afya Makueni kuwa gavana Mutula Kilonzo Jr alichelewa kutia sahihi stakabadhi muhimu za kuwezesha kaunti hii kununua madawa.
The third question is talking about the delays of patients being attended to in the hospitals. When you start telling me that you have established customer care desks units, they are still there and people are delayed in being attended to. I should hear of things like we have a plan whereby one patient is seen within 3 minutes or 2 minutes, and then another one is seen within 4 minutes, 5 minutes, like that, so that we can release the influx.
Like you cannot tell a patient the governor delayed in signing approval of the purchase of drugs. Yet we approved the budget. We need to know when we expect the next batch of drugs.
Hospitali ya rufaa ya Makueni ni mojawapo hospitali ambazo zilitajwa kukosa huduma muhimu. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Na walinzi wa kibinafsi waliopitia mafunzo ya ngazi ya kwanza.